Mimi ni mimi, mimi ni mimi, mimi plus na wewe. Mimi ni mimi, mimi ni mimi, Mimi Show.
Mimi Show.
Imani ni kitu kikubwa sana katika maisha haya. Ukiamini katika kufanikiwa, kitaalam tunasema kwamba 50% tayari umeshafanikiwa katika jambo hilo ambalo unaamini kwamba utafanikiwa. Kuthibitisha hili, msanii nguli kabisa duniani Robert Kelly kupitia wimbo wa The Sign of Victory ameshawahi kuimba kwamba if we believe we can achieve anything including impossible, akimaanisha tukiamini tunaweza kufanikiwa katika kila kitu hata visivyowezekana. Mimi naitwa BYNO Byno. Karibu sana leo kwenye Mimi Plus, na leo ni Mimi Plus ya Grace Mapunda, kwenye mabano Mama Kawele. Mama, shikamoo.
Marhaba, asante.
Karibu sana. Karibu kwetu, karibu kijiweni.
Nimeshakaribia.
Sawa. Mama, uko hot sana. Kama ulikuwa hujui basi ndo nikwambie. Yaani ukisikia ile neno hot lenye maana ni kila sehemu, kila mtu ukitokea sehemu ama ukiigiza sehemu basi kila mtu ana appreciate kitu ambacho ni kikubwa sana. Sijui kuna siri gani hapa. Yaani kila unapoonekana mtu anaona mama anafanya. Siri kubwa ni nini?
Kwanza asante Mungu, asante na mashabiki wote ambao wamenipokea. Lakini kikubwa kwenye kazi yangu kuiheshimu kwanza, kuijali na kuithamini, na kila siku kuiona mpya kwangu.
Okay.
Huwaga sipendi kuzoea kazi yangu. Hicho ndo kitu muhimu na ndo siri yangu kubwa katika kazi yangu ya uigizaji.
Okay. Sawa, nilitamani japo kwa ufupi tu, unafanya vizuri sana, lakini nitamani kujua history kidogo kwamba hiki unachokifanya sasa hivi ambacho kila mtu ana appreciate ulimwengu wote wa filamu, maana kila mtu anajua kwamba mama anafanya kazi nzuri. Huko nyuma, shuleni, nyumbani, ulikuwa unafanya hiki unachokifanya? Ulikuwa unaigiza utotoni?
Nitakuwa mnafiki nikisema nilianzia shuleni, sio kweli. Kipaji ambacho Mungu amenipatia kilikuwa cha uimbaji,
Okay.
ambapo nimeimba sana kanisani Msimbazi Parish hapo.
Kwaya Msimbazi ya Ilala mjini, ametisha.
Yeah. Nimeimba sana kwaya na nilikuwa naimba sauti ya kwanza. Nimeimba takriban miaka 17 kama sio 16 I think, kama takuwa nimekosea au sijakosea sana. Lakini uigizaji ulikuja hapo hapo kanisani. Ni ile kipindi cha kuzaliwa kwa Yesu, kuna kuaga na yale maigizo mnafanya kanisani hapo hapo. Lakini sio kitu ambacho nilikuwa nakiwaza sana kwamba hapo mbeleni nitakuja kuwa mwigizaji. Lakini Mungu wetu sio mchoyo, huwa anaweka vitu vingi sana kwa binadamu.
Kabisa.
Kwa hiyo kipaji kingine akawa amekiweka japokuwa kilikuwa sirini. Mtoto wangu wa kwanza ambaye anaitwa Happiness, kwa jina la kwanza Odama Happiness, yeye ndo alikiona hicho kipaji changu. Mara nyingi tukiwaga nyumbani, watoto wangu waga nawachekesha sana. Sijuagi ninachekesha kwa njia zipi, lakini waga wanacheka sana sana sana. Utasikia ni wewe unafaa kabisa kuwa mwigizaji, yaani unafaa kabisa kuwa comedian. Nikiwa nyumbani lakini
Kipindi hicho hujaanza sasa.
sijaanza kabisa uigizaji.
Okay.
Kwa hiyo kadri maisha yanavyokwenda ndo mtoto alivyoanza kufunguka kwamba anapenda uigizaji, mtoto wangu wa kwanza Happy.
Happy.
Kwa hiyo akawa anakwenda kushiriki katika yale makundi ya mtaani yale, siku moja siku mbili ameacha, siku moja siku mbili ameacha. Baada ya miaka kadhaa ikatokea nafasi pale Splendid ambapo walikuwa wanashiriki kina Checkboard, kina Dude, kina Cloudy, walikuwa wanafanya maigizo, na kipindi kile ya maigizo walikuwa wanaonekana ITV miaka ya nyuma sana.
Okay.
Mtoto wangu alienda akafanya interview pale akafanikiwa kupita, lakini kumbe ndani ya moyo wake kuna siri ambayo imejificha. Alitamani mama awe na hata kipindi kile tunaangalia michezo ya kina marehemu Mzee Jengua, Ile michezo ya kina Tunda enzi hizo, kina Natasha mambo hayo, tunaangalia hii ya Kenya.
Tausi.
Tukishaangalia watoto wangu wanasema, yaani mama siku moja utakuwa hapa. Yaani kabisa wewe unajua kabisa kuigiza, lakini ndani ya ufahamu wangu sio kitu ambacho nilikuwa nasema kwamba siku moja nitakuja kuwa fulani. Kwa hiyo akafanikiwa kufaulu, akawa anafanya mazoezi pale. Zamani kulikuwa na yale makundi, mnafanya mazoezi, kuna mwingine anaweza kata miaka 3 asionekane, lakini anaheshimu kama shule na kwenda mazoezini anarudi, hata kama asipoonekana, lakini kuna vitu vingine wanajifunza mle. Kwa hiyo mtoto wangu alifanikiwa kukaa mwaka wa kwanza, wa pili akaanza kuonekana.
Okay.
Baadaye wakatangaza kwamba wanatakiwa watu wazima pale. Aliponiletea taarifa nikasema, sitaki hata kusikia. Wale unaowaona walishasoma. Mimi siwezi hayo mambo kabisa. Sasa alijitahidi zile mbinu za utoto ikashindikana. Akaenda kwa marehemu babangu mzazi mimi, kwenda kumwambia babu, natamani mama awe hivi, lakini mama hataki kabisa. Babangu alikuwa anampenda sana mtoto wangu huyo kwanza sana, tena ndo rafiki yake mkubwa.
Na ndo yule ambaye mmefanana sana, ile kopi yako kabisa. Okay.
Kwa hiyo kilichofanyika, akasema tumia mbinu. Nafanyaje? Wewe tumia mbinu yoyote ile ya kutengeneza, alafu umtoe wakati yeye hajui. Kwa hiyo kilichofanyika, sorry, kilichofanyika ni kwamba mimi natamani mtoto wangu siku moja aje kuonekana kwenye TV. Kwa hiyo ufahamu na akili nimeweka kwa mtoto wangu.
Yes.
Siku amekwenda mazoezini akarudi akasema, unajua mama, kule kuna kitu tumeambiwa. Ehe, mmeambiwaje? Amesema kwamba wazazi wetu waende. Kumbe kama kesho yake ndo wale watu wazima wanatakiwa waende kule. Wamesema waende na wasipoonekana mimi sitaruhusiwa kuonekana tena kwenye TV. Kwa hiyo mkienda pale kuna vitu mtafundishwa, mtafanya badala yangu mimi. Alafu mimi ndo nitaanza kuonekana kwenye TV. Nikasema kama hiyo sio kesi, wala sio tatizo. Ili mwanangu uonekane lazima mimi niende.
Na kwa sababu napenda uonekane.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikafunga safari, tuliambiwa tuende pale saa 6. Wakati nimewakuta kina mama na kina baba wengi wengi kama kwenye 50 na kitu, kama 56 hivi. Wakati sisi tunaingia, wao sasa wale walioanza mazoezi wanaruhusiwa kutoka ili sisi ndo tuingie kwenye darasa la interview.
Okay.
Lakini ufahamu wangu mimi namfanyia mtoto ili aweze kufanikiwa kuonekana kwenye yes.
Kuonekana kwenye TV.
Basi tukawa tumeingia pale, kina mama kina baba wale wakaruhusiwa, akaja akanong'oneza, natangulia nyumbani, watakachokuambia kifuatishe. Basi sawa, mtoto akaondoka. Nakumbuka kwenye ile meza ambapo ndo alikuwa kama majaji na nini walikuwa watu wa BASATA think kama hicho, na marehemu Twalibu ambaye ndo mwenye kundi lake. Kulikuwa na yule mwanamuziki gani yule mwenye dread nani yule, oh, nimemsahau jina.
Enzi hizo.
Hapana, yupo mpaka hii leo ya anaitwa Mpoto.
Yuko mpaka sasa hivi. Okay. Mrisho Mpoto.
Yeye yule Mpoto ndo nilimuona pale kipindi ajawa ile ehe.
Hajawa famous sana. Okay.
Basi Claudia alipanda mbele akasema wote sogeni huku, tukasogea pale mbele, wanawake kaeni huku, wanaume kaeni huku. Sijui kama ni interview. Kwa hiyo wakawa wanatuelekeza, utapiga hatua tatu, utamfuata mwanaume mmoja hapa, utaongea hiki na hiki na hiki, utarudi na hatua tatu nyuma. Kwa hiyo tukafanya kwa makundi, tukafanya kwa watu wawili wawili, mwisho tukafanya kwa mmoja mmoja. Wakasema tumeishia hapa, baada ya siku 3 mtapewa majibu kutoka kwa mtu aliyekufahamisha leo kuja hapa. Basi nikawa narudi nyumbani. Wakati narudi naongozana na mama mwenzangu ambaye tulikuwa wote. Nikasema lakini walivyokuwa wanatufanyia ni ugumu sana, mimi miguu yangu ilikuwa inatetemeka, na muelewesha vile. Akasema hata mimi nilikuwa naogopa, hisia bora nimemaliza. Yaani mwanangu yuko kwenye shida, siwezagi hayo mambo. Basi nikaruhusiwa kwenda nyumbani. Baada ya siku 5 nakumbuka majibu yakatoka. Kati ya watu waliofanikiwa kufaulu na mimi mmoja wapo. Kwa hiyo walifaulu kina mama wa ngapi? Kina mama 8, kina baba 12.
Okay.
Mtoto alipopata lile jibu akaenda kwa baba. Hakuja sasa kwangu.
Ehe.
Kwa sababu tayari nimeshafanya nini, nimeshafaulu. Ataniambiaje nini tena mazoezini wakati mimi siko huko tena.
Na ukujiandaa kwenye hicho. Yes.
Akaenda akamwambia babu kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Akasema nitakuja kuzungumza naye mimi.
Baba siku ya kwanza, siku ya pili kapata safari kaondoka. Kile kitu kimeshampotea kabisa. Na huku nahitajika kama siku moja mbele mimi niende kule.
Kwenye mazoezi.
Yes. Mtoto akaenda akarudi, aliporudi akasema mama kesho unahitajika. Nikamwambia tena, kwa issue kama ile mimi siwezi kwenda tena. Akaniambia ungeenda kusikiliza kwanza. Mama ungeenda kama unanitakia mema lakini ungeenda. Akasema kwenda kusikiliza, ngoja niende. Sasa tumeenda, tumewekwa, tukawa tunapewa sasa ratiba za pale. Nyinyi ndio mliofanikiwa, itabidi mvae track, kuna t-shirt. Mimi wanachoniambia kinaingia huku kinatokea huku. Sasa inabidi siniulize. Nikanyosha kidole. Nikasema, sasa sikuuliza swali, nikasema jamani mimi nimekuja hapa kwa madhumuni ya mtoto wangu, mngenipa taarifa kwamba kitu gani kinachoendelea niwahi kurudi nyumbani, kwa sababu mwanangu aliniambia nije hapa ili aonekane kwenye screen. Nakumbuka alisimama crowd. Mwanzoni hakunielewa. Akasema mama, hebu rudia tena unaongea nini? Nikasema mimi nimekuja hapa kwa madhumuni ya mtoto wangu, ndo sasa ameniambia na leo tena nije kumsikilizia. Nakumbuka aliniambia uko sawa?
Nafasi ambayo wengi wanaililia.
Akaniambia hivi uko sawa unachokiongea, unajisikia unachokiongea? Sasa yule mwanamke ambaye niliongoza naye siku ile, nilikuwa namuona wakati mimi naongea, kumbe alisogea mpaka hapa. Kwa hiyo akawa ananivuta ili nisiongee.
Ukae kimya.
Sasa nikawa nageuka, akawa ananiambia usiongee, yani ananifanya hivi. Akaambia hivi jamani, mko hivi kiakili, mko hivi mama mmemuelewa? Yaani kwa kweli ule ukumbi wote walicheka kwa sababu hakuelewa mimi, yani hawakutegemea kile ambacho nakiongea, yani hawaelewi chochote.
Hawakutegemea.
Basi nikakaa tu kimya. Akasema nitaongea na wewe baada ya wenzio kuruhusiwa. Tukafahamishwa baadaye, yule mwanamke akaja akanifuata akaniambia, hebu ngoja nikwambie kitu, usiongee hayo utakayoongea tena sasa hivi. Hata kama atakusema wewe kaa kimya, mwambie nilikosea. Mimi sielewi chochote. Yaani nini kwana? Claudia akaniita, nikaitwa na mwenye chuo ambaye ndio mwenye kundi lake. Akasema alikuleta nani hapa? Nikasema mtoto wangu. Alikwambia uje kufanya nini? Nikaa nimekaa kimya. Nakumbuka ile ahadi niliambiwa ukaa kimya, sema tu umekosea. Nikaa nimekaa kimya. Hivi ulichokiuliza una kumbukumbu nacho? Uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Naomba mnisamee, nilikuwa nimechanganya vitu vile kwa wakati mmoja. Sawa, tunataka uje na nguo za mazoezi hapa. Umekuja mwenyewe, hukulazimishwa. Ile neno linarudia kichwani mwangu, ulikuja mwenyewe, hujalazimishwa. Na hicho kitu mimi sikukitaka. Nikarudi nyumbani, sina raha tena. Yaani siko huko tena.
Umeingia kwenye ulimwengu ambao hukujiandaa yani.
Yaani sina raha tena. Mtoto akajua kabisa nini kinachojiri. Akasema mama, si utaenda? Nikamwambia mimi siendi. Kwa hiyo siku ambayo tumeambiwa twende, mimi sikwenda. Siku ya tatu wala wiki nzima sikwenda. Mtoto akaenda siku ya kwanza, siku ya pili akanyongea. Mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo. Alichokifanya akasusia kula. Akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa hiyo ikawa inamwathiri, anatapika mpaka ile damu. Babangu akawa amerudi. Akasikia mjukuu wake anaumwa, akaja. Kwa sababu mimi siwezi kula mpaka mama ainuke aende. Akasema kuna vitu viwili vya kuchagua. Aidha uende kwa ajili ya kumuokoa mtoto au ubaki kwa ajili ya kumuondoa mtoto.
Mtoto anapigania ndoto yake kupitia wewe.
Yes.
Anataka uonekane sasa.
Basi nikasema, nikamwambia baba, mimi nitaenda kwa ajili ya kumuokoa mtoto wangu, lakini mimi yale mambo siwezi, mimi naogopa sana. Hata hiyo siku ambayo alinipandisha nilikuwa natetemeka baba, nilikuwa hata sina nguvu mwilini. Akasema hata hao walioanza kuanza vile walivyo, walianza kama wewe, inawezekana zaidi yako wewe.
Kweli.
Huwezi jua Mungu amepanga kitu gani. Kwa hiyo mimi nikawa naenda kwa minajili ya kumfurahisha mtoto arudi katika hali yake. Kwa hiyo nikamwambia nitakwenda. Kwa hiyo taratibu na tiba na kula, akarudi katika hali yake. Kwa hiyo tukawa tunashiriki sasa pamoja. Naenda kwa ajili ya kumfurahisha mtoto. Kwa hiyo tukaanza mazoezi rasmi, mama na mtoto. Ikaenda ikaenda, mchezo wa kwanza nakumbuka tulicheza pamoja. Sasa naanza kuzoea kile kitu, naanza sasa kukizoea.
Ukizoea.
Naenda mazoezini bila kufosiwa, ile kuambiwa muda umefika, mimi naanza kutangulia kwenda. Sasa mtoto, mimi wakati nazoea, mtoto anarudi nyuma.
Anarudi nyuma. Wewe ndio unaanza kukipenda sasa.
Mimi naanza sasa kinaanza kuniingia sasa.
Kinaingia taratibu.
Taratibu nikawa nafuatisha mazoezi, nikawa mtu ambaye napigania hicho kitu nikifahamu zaidi.
Okay.
Natamani kuwa kama hawa ambao nawaangalia. Kumbe namwambia kumbe nitaweza, kumbe na wao walisomea huko.
Kwa hiyo ikifika muda wa kuangalia nawaangalia, alafu nakwenda mazoezini kila siku. Nilifanya kama miezi 5, wa 6, wa 7 nikaanza kushuti mchezo wangu wa kwanza. Leo hii ukiniuliza Grace ulicheza nini sijui.
Sasa
Kwanza sikujuaga kama nilifanyaga, nilionaga kama nilifanyaga madudu tu, kwanza sikuelewi kama nilifanya vitu gani. Lakini wakati nawashia kamera, unajua yale makamera ya TV ya zamani yale.
yale makubwa kama kinu yani, ukiviona linatisha kweli yani.
Nakumbuka kuna mzee alikuwa na shoti anaitwa Mzee Abdalla. Ndo alikuwa na shoti mtu mzima, ndo alikuwa anapigana hilo kamera hiyo. Mimi huwa nasema action kwanza kiakili, akili shama. Na zamani ilikuwa sio kama sasa, unashika script yote unameza hivi hivi. Ilikuwa tu wanakupa tu mwongozo. Alafu wewe, yani ilikuwa kuna urahisi hivyo, kuna lakini kwanza nilikuwa natetemeka mwili mzima mpaka nilikuwa natoa jasho vibaya mno.
Utaflow. Utatiririka maneno yako. Uoga.
Mimi nilikuwa naogopa sana kamera sana. Natoa jasho na wakiniambia saa hizi baada ya dakika kadhaa nimeshasahau kimeama chote.
I see.
Hivyo. Kwa hiyo ilinisumbua mwanzoni. Ijapokuwa kiongozi wangu alikuwa anasema unafanya vizuri, lakini mimi sielewi kama nafanya vizuri au inakuwaje. Na kipindi cha nyuma ninachokumbuka kwamba ile ukionyeshwa kidole tu unasikia faraja, sio kama unajua au hujui. Ila watu wakisema kwamba walikuona inatosha.
Walikuona angalau.
Yaani inatosha peke yake.
Yes.
Kwa hiyo mimi kile kitu kikaanza kuniingia kwenye damu, nafanya mazoezi mpaka usiku nyumbani. Sasa natamani mtoto afanye kwa sababu yeye ndo alianza. Mtoto alisema mimi sio mwigizaji, mimi nitamani mama ufanye.
Kwa hiyo ilikuwa njia ya wewe kufika.
Mimi sikutaka kuigiza. Ningekwambia usingeweza kunikubalia. Lakini nilitamani unione mimi nafanya hicho kitu. Labda utapata moyo na wewe utafanya hicho kitu. Kwa hiyo mama, mimi sio mwigizaji. Ni kitu ambacho kiliniuma sana kwenye moyo wangu. Sana.
Okay, huyo ni Happy.
Huyo ni Happy.
Babla anaigiza. Na kwenye msimu wa Sarafu alikuwepo, sio?
Yeah.
Ile faraja imerudi sasa. Kuna binti yako mmoja huyo alirudi nyuma, lakini kuna mwingine anaendeleza gurudumu. Na unamuonaje sasa Babla?
Kwanza tukija na kwa huyo Happy, nikiwa na maana kwamba akuishia hapo. Baada ya Splendid kupotea, tulikuja kwenye kundi linaloitwa Shirikisho la Mr. Masinde huko. Kwa hiyo walimtaka arudi na yeye. Tukaweza kucheza michezo mitatu tukiwa pamoja.
Mama na mwana.
Kwa hiyo walimpokea sana. Unajua ile ni photogenic eh? Kwa hiyo walimpokea sana sana. Pamoja na kumbembeleza pia alikataa. Lakini kwenye movie zangu za usichana, hata kama akiwa safarini, huwa wanamuita aje kukava Grace ya Grace binti.
Ile flashback. Okay.
Ndio huwa anafanya hivyo kwa kunisaidia mimi.
Aha.
Sasa aliposema mama inatosha, basi tukasema basi haina shida, ngoja nimwache kwa sababu sio kitu ambacho kipo ndani yake.
Na Babla aliingiaje sasa? Wewe ulimshawishi au naye alijikuta tu yuko?
Hakuna mtu ambaye alimshawishi. Babla kilichotokea, baba tangia utoto yeye ni mtu wa sarakasi. Mara nyingi anaenda Jamaica, China, Ujerumani, Amerika. Ni mtu wa luti hizo masana toka yuko darasa la kwanza mpaka huo utu uzima wake, kazi yake ni sarakasi tu.
Mazoezi, mazoezi, mazoezi. Okay.
Sasa kilichotokea, Diamond alitangaza ile wachezaji mabinti wanatakiwa, lakini mwenye mshipa mkubwa sana. Kuna kipindi mara ya mwisho wakati ametoka Jamaica nilisema inatosha. Natamani mtoto wangu niwe namuona mara kwa mara. Kidogo hayupo, kidogo hayupo. Natamani nimuone. Sasa alishakuwa kama mtoto wa kiume, yani
Yes, zile kazi za kiume, nguvu nyingi.
nasema nimezaa watoto wawili, naweza nikapata wajukuu. Hizi kazi mbona naona hivi kweli unaweza ukazaa kweli?
Mbona unaweza ukatulia ukawa mama kweli?
Hivi ni kweli? Nasema hapana. Nasema sasa akikaa bila mazoezi kibofu kinamsumbua.
Shazoea.
Nikampeleka kwa daktari akasema huyu misuli yake imeshatanuka sana. Kwa hiyo mpeleke taratibu. Baadaye akakwanza Vanessa akamuita, akawa anamfundisha Vanessa mazoezi na kudance, akawa anamfundisha. Kwa hiyo akawa anasafiri mara South hapa, South hapa, anamfundisha, akatoka hapa akaenda kwa Kiba akafanya sana mazoezi. Hapa hapa akaenda kwa Diamond, ndo akakaa pale kama miaka miwili.
Okay.
Lakini nikasema basi inatosha. Sasa nitambadilishaje? Uigizaji haupo kabisa. Ile sarafu ni walikuja timu kuniambia, tunamwona mtoto wako ana confidence sana, tunataka awepo.
Ashiriki.
Nikasema nilishamvuta sana, labda nyinyi mnaweza mkanisaidia kwa mbinu nyingine. Natamani mtu arithi hiki nilichonacho. Lakini wa kwanza aliyenileta alishakataa. Sasa huyu wa pili labda nyinyi mnaweza mkanisaidia. Walifanya kazi ya ziada. Halafu miezi miwili tena ionekane, ndani ya miezi miwili na nusu ndo anakuja kusema sawa. Kila siku lazima uje nyumbani kumshauri kufanya hiki, asema mimi hizo kazi hiyo kazi za kutulia sana mimi siziwezi. Kidogo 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 Isike ndo alimweza, akawa kama sasa marafiki, ndo sasa yeye ndo alisababisha mvute huko.
Marafiki, okay.
Ndo akasema ngoja nijaribu. Hajawahi, kama ni video basi ni video za muziki ndo, lakini katika uigizaji hajawahi kufanya chochote.
Yes. Katika wiki hakuwahi kufanya.
Lakini mwisho wa siku
Akafanya.
ndo alikuwa Jamila, ndo alikuwa man pale na alifanya vizuri.
Yes. Yes.
Kwa hiyo watu wakampokea.
Sasa hivi kashaipenda kama ulivyoipenda mara.
Yes.
Imeshamuingia.
Imeshaanza kumuingia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo baada ya haso zote hizo, Happy kukufanya ukaingia pale kwa mara ya kwanza, sasa unagundua kwamba sasa hivi Tanzania nzima inajua kwamba kuna mtu anaitwa Grace Mapunda, kwamba hata leo kikitokea chochote basi Tanzania itarindima. Ulijisikiaje? Mama Kawele, Mama Kawele, mama shikamoo, nakufahamu, unafanya vizuri. Ile feeling sasa kwamba da, hiki kitu hakikuwa changu, lakini leo marafiki, ndugu na mashabiki wengi niko nao karibu kwa sababu ya hiki kitu.
Naweza nikasema mwanzoni nilikuwa ndo najifunza. Baadaye nikawa natafuta kujiuza. Baada ya ufahamu wangu kurudi sasa, kumbe hiki ninachokifanya kina faida mbeleni, hata kama si sasa. Unajuaga ile sanaa ya zamani hakuna kitu, unaenda kwa nauli yako unarudi, na hata mkienda kushuti hakuna kinachopatikana.
Unaona faida kuonekana.
Yes, faida ni kuonekana. Kwa hiyo hata kuonekana kwangu sikuhisi kama kuna faida. Mimi nilihisi kwamba najulikana, watu wananijua tu basi, hakuna faida. Taratibu ufahamu ukaanza kuingia kwamba hii kwangu ni kazi,
Ajira hii.
hii ni kazi, kumbe Mungu aliweka kwa sababu. Nikaanza kujitambua. Nilipoanza kujitambua, nikaongeza bidii, ufahamu na akili nikawekeza hapo kwenye hiyo kazi yangu. So sikioni kitu kingine chochote zaidi ya uigizaji.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kujipeleka sasa kwamba hii ni kazi, lazima mtu aniheshimu kupitia hii kazi. Lazima Tanzania wajue kwamba kumbe kuna watu wanalisongesha hivi kwa kupitia hii issue ya uigizaji.
Kuna mtu. Yes.
Kwa hiyo baada ya kuweka ufahamu na akili zangu hapo, nikaanza kujitambua. Kwa hiyo nikaanza sasa nataka kujipeleka, sitamani umaarufu, natamani kuwa star.
Okay.
Nikaanza sasa kutafuta, nikaanza kutafuta huo star unakuwaje.
Kazi ziongee yani.
Na baada hapo na kazi, baada ya kuongeza bidii na kazi zikaanza kuongezeka. Kwa hiyo kipindi kile sio series tunasema itamthilia, ni movie.
Movies, yes.
Nakumbuka mtu wa kwanza alikuwa Lei.
Ni Hot Friday au
No, so Hot Friday, Yellow Banana, I think.
Yellow Banana kwa Mtitu.
Yes, bado hata hajaanza kujitegemea, wote wako kwa Mtitu.
Okay.
Alikuja kwenye kundi letu akamuomba kiongozi wetu, kipindi hicho kuna sheria inabidi kima fulani kiingie hapo, nikafuatwa. Lei akasema ni mtu ambaye nakufuatilia sana. Nikikuona tu kwenye mchezo nakaa na kufuatilia.
Unaona kitu.
Kusema ukweli nakupenda, alitamka nakupenda hivyo. Lei ni mtu mkubwa sana, yani sana kwangu sana sana. Nilihisi nini? Nilihisi kitu. Nikasema kumbe na mimi kuna watu ambao mimi nawaogopa hata kuangalia.
Wenyewe wananipenda.
Wao wanani.
Ni mashabiki zangu.
Akanipeleka kwa Mtitu, Mtitu akasema, "Wow, umempata?" Ya, ni mwanamke ambaye nilikuwa namtaka huyu. Mimi akati naogopa hata Mtitu namuogopa, sijui naweza kumuona wapi.
Yes, yes.
Kwa hiyo nikaanza hiyo Yellow Banana kucheza na Lei, ikatoka na watu wakanipokea. Nimekaa baada ya kumaliza tu hiyo, ndani ya siku 9 Kanumba akanifuata. Sasa nimekaa naye kwenye gari. Utafikiri watu ambao walikuwa wanaambizana. Akasema siku ambaye nimekuta kwa Mtitu mume wangu kaniuma sana. Kwa nini sikukuwahi? Wakati mimi nilikuwa napanga nilije kukuchukua.
Yes, yes.
Akasema Yaani unajua kama una kitu hivi, kuna mtu alishakukwambia chochote? Nikamwambia Lei kwamba alishakwambia una kitu ndani yake. Ni mtu ambaye nakuangalia kwa jicho lingine. Ukijitambua, ukijielewa, utafika mahali.
Utafanya vizuri. Okay.
Basi nikaanza sasa kushare naye, na ndio mtu ambaye nilikuwa close naye sana sana sana, yani sana sana sana, mpaka ile ya mwisho anakata roho.
Na ulifanya kazi yake Young Billionaire ilikuwa nzuri sana.
Yani ni mtu ambaye nilimzoea kwanza kupindukia, nilikuwa naweza kushika simu na kuongea chochote. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa kwanza akiangalia mchezo wangu, akiona kuna sehemu nimefeli, atanitafuta hata kama niko location.
Okay. Akupe kabisa ukweli.
Ataniambia unaanza kuizoea kazi eh? Unalewa umaarufu, sio? Kwani ilikuwaje? Ah, kwa hiyo uangalie hata michezo yako unaicheza. Inakupaswa unaangalia kitu ambacho unafanya.
Ili ujikosoe.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu kama alikuwa mwalimu wangu hivi ambaye anatamani nifike mahali. Kwa hiyo nikafika hapo. Sasa nikawa najiona kumbe niko sokoni. Nimetoka katika kutafuta, nilikuwa najiuza, sasa naanza kununuliwa.
Pesa inaingia.
Yes, ndo nikaanza kupata ile, naiangalia hii pesa mimi nalipwa kwa ajili ya mimi watu kuni
Kuigiza tu. Kwa sababu ni heshimu hii.
yeah, kwa ajili mimi ni kweli. Yaani ile ni kweli najiuliza Grace, sikuwahi kupumzika.
Na zilifululiza sana. Huku Hot Friday na hit, huku nyingine. Yes, nakumbuka.
Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa na movie 5 mkononi. Nilikuwa na Lei, nilikuwa na ya Rondauka, nilikuwa na ya Cheni, nilikuwa na ya Mariam Kanumba, nilikuwa sijui na nani au masawa 5. Nikisema na kazi ya fulani, nasema na mimi kwangu utaifanya. Kwa maana yule fulani ndo wa thamani kuliko mimi. Sasa nikarudi kwa Kanumba, akasema sasa angalia nitafanyaje hivi? Akasema sikiliza, nakutana nao mimi leaders. Akakutana nao.
Kanumba.
Akasema wote tunataka afanye. Kwa hiyo inabidi tugawane.
Pengine ratiba. Kitu kizuri sana. Sasa hivi kipo kweli hicho kitu?
Kuhusu movie,
Yaani watu wakakaa wakakubaliana kwamba tunamtumia wote lakini tugawane ratiba.
sidhani, sijui, lakini sidhani.
Okay. Sawa. Katika yote ambayo yamefanyika na watu kukuambia kwamba ni bora, 2015 ikathibitishwa, ukachukua tuzo mwigizaji bora wa kike.
Yeah. Yeah.
Kitu kikubwa sana. Kwenye kipengele ulikuwa na kina nani? Kwenye hicho ambao ulijipima nao nguvu sasa kwamba hapa nimetoboa lakini fulani.
Unajua Tanzania huwaga hawana ile ya kusema hawa sijui ni kina mama sijui. Kwa hiyo walichanganya na mabinti wote, kina Iwoya, kina, yani wote wote unaojua wote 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 tuli
Na wale ambao wanazungumzwa kila sehemu. Ulivyopata ile tuzo kitu gani kiliongezeka sasa kwenye tasnia yako, kwenye akili yako kuhusu tasnia?
si.
Kati ya magwiji wanaotajwa kila sehemu, alafu tuzo inaenda kwa mama ambaye anafanya kazi tu.
Kwanza nilimshukuru Mungu kuona kwamba kwa nini mimi? Nikamwambia Mungu, si kana kwamba mimi najua sana kuliko hawa ambao nimewakuta, lakini kwa hii thamani tu ambao unanipa, sina budi kukuambia asante, ya kwamba si kana kwamba mimi nafanya vizuri kuliko hao, lakini kwenye ushindani lazima mshindi atokee.
Lazima awepo.
Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilijiona Mungu amenipa kitu, ameniheshimisha pakubwa sana. Yaani sijawahi kudharau kazi yangu na haitotokea kudharau kazi yangu, na nitaumia mtu akidharau kazi yangu mbele yangu, kwa sababu ni kitu ambacho mi binafsi najivunia.
Yes.
Nasafiri nchi nyingi sana kupitia kazi yangu, nakutana na watu wengi sana, ikiwepo wafanyabiashara maarufu, viongozi wa serikali, nakutana na watu wengi, lakini ukitokea tu kuna thamani ambayo we
Heshima ile kubwa ambayo unapewa,
yani unaiona, yani kuna thamani unaiona kwamba mimi labda naogopa kumuona yule mtu, lakini ye nikitokea nasema hata sijui naongea nini, lakini bila Mungu nisingeweza.
anatamani kuwa yes. Ni kweli.
Mungu na bidii ya kazi.
Yes. Kweli. Kuna waigizaji wengi kama hivyo au kizazi kipya, mabinti wa kiume na uko nao. Na kitu kizuri, Ray na Kanumba walikuwa na kuweka kwenye uhusika kama ni mama basi mama wa mabinti, kama jinsi ambavyo walikuwa mama wa anti, kwa niangalia ona kabisa yes, wana match. Namuona anti ni binti ambaye mambo mengi, lakini Mama yake ni mtu ambaye kama wanaendana kwenye kizazi hicho, ile combination ile. Umefanya nao wengi sana, Auntie Irene, wote ambao tunawafahamu.
Wote.
Ni nani ambaye kuna muda unatamani kwamba huyu binti anachokifanya ni kikubwa sana, aendelee kuongeza nguvu, labda uliwahi kumshauri au kupata nafasi, lakini unatamani kuona kwamba anachokifanya kiendelee kuwa kikubwa zaidi,
Tanzania mabinti wako wengi wazuri sana, waigizaji wazuri sana sana, na mi wengi waga nakutana nao sana na huwa nazungumza nao sana.
na unawaambia okay.
Nasema pamoja mna mambo mengi, mna vitu vingi sana vya kufanya, lakini ndani yako una kitu. Yaani huwezi kuijua kesho yake pasipo kuitafuta leo. Yaani huwezi kuijua kesho yake, lazima utafute leo. Na thamani ya mwanamke ni kujituma na kujitoa. Ili uwe na thamani, lazima ujitoe kwa kile ambacho unakiona hiki kina maslahi katika maisha yangu.
Yes.
Sichoki na sitachoka kuambia. Mi naona kuna vitu ndani yao, isipokuwa ubinti umekuwa mwingi sana kiasi kwamba wanaridhika na hiki ambacho kipo, kumbe kile ambacho kipo ndani yao ni kikubwa zaidi ya hicho ambacho wanacho kwa muda huo.
Yes. Ni kikubwa zaidi. Yes, kabisa.
Right, kama wangeweka ufahamu, akili na nguvu katika kile ambacho Mungu ameweka, tungekuwa na tishio kubwa sana la kizazi kipya kuhusu uigizaji.
Kabisa.
Sana zaidi ya sana.
Kabisa. Sasa mama, kwenye hii show yetu ya Mimi Plus tuna session hapa kidogo ambayo unajua wasanii kama hivyo mabinti tunakutana nao, lakini sio wasanii wote, hata wa tasnia tofauti na uigizaji unakutana nao. Kwa kuna wasanii wengine kama unavyosema, viongozi wasanii wanapenda kukuona, lakini labda mkutano, wanapenda kukupongeza ama kukushauri kitu ama kukuuliza kitu, lakini kwa sababu ya ubizi, kama jinsi ambavyo ratiba yako inabana au ratiba zao zinabana, kwa sababu wote ni wasanii na wote mna sukuma gurudumu, inakuwa sio rahisi. Kupitia Mimi Plus tunapata nafasi ya msanii yeyote kukuuliza swali ama pengine kukushauri ama pengine kutaka kujua kitu chochote kuhusiana na tasnia yako kwa ujumla. Kwa hiyo leo tuna msanii hapa ambaye baada ya kutizi kwamba tutakuwa na mama yetu Grace Mapunda, basi akasema natamani ningekuwa karibu naye nimuulize kitu fulani. Kwa utamsikia hapa, mimi sitaongeza neno lolote, utamjibu kwa jinsi ambavyo anatamani kujua kutoka kwako. Director, ready?
Yeah, bana Banana Zorro, muziki ya muziki, the Big Band Live. Bana, me, I'm your biggest fan. Ni one of you. You are one of my favorite actresses. Legendary, yani umekuwa katika game muda mrefu sana. Na sio kusema nina swali ila na appreciation kwa sababu umeleta kitu ambacho katika industry kilikuwa kinakosekana kwa muda mrefu. Yani kuwa na mtu wa umri fulani akacheza character fulani na akaweza kuicheza katika ufanisi mpaka unaweza kujiuliza swali lako binafsi, huyu mtu katika maisha yake ya kawaida ni mtu aina gani? Kwa swali ambalo nitaka nikuulize ni swali ambalo mimi najiuliza binafsi, wewe ni mtu aina gani katika maisha yako ya kawaida? Kwa nini naweza kuuliza swali kama hilo? Kwa sababu characters zote unazozicheza katika series zote ambazo nimefanikiwa kuziona, nimejaliwa kuziona, so perfect. Yeah, you are amazing. Na Mwenyezi Mungu akuweke, akuzidishie, tuweze kujifunza vitu vingi katika sanaa ya uigizaji kupitia wewe. I love you more. Thank you. You're the best.
Okay. Swali gumu. Kwanza binafsi nimefurahi kuona naangaliwa na watu tofauti tofauti mpaka wakajua kwamba inakuwaje, kuna karata zingine zinakuwa ngumu, na ndio maswali huwaga nakutana naye sana, yani hata sijui hata sijui.
Sana sana.
Lakini mimi nje ya kamera ni Grace Mapunda.
Okay.
Waga najibu kwa nini Tessa unakuwa hivyo kupitia Huba Series, karata ambazo watu wengi ndio wanazishangaa hivyo.
Hoba, yes.
Lakini naambia kwamba mbele ya kamera niko Tessa, Grace naivua huko, navaa Tessa. Kwa hiyo hata mashabiki wangu ambao waga nakutana nao, mmoja wapo akiwa Bwana Nazoro, ni mtu pia anapenda mziki wake, Napenda kitu ambacho anakifanya na mimi namuonaga nguli wa miaka mingi. Anafanya kitu kizuri sana. Lakini watambue kwamba mimi ni mwigizaji na hii ndio fani yangu. Wasichanganye kati ya Grace na Tessa.
Na Tessa ama Mama Kawele.
Tuizungumzie Tessa kwa sasa.
Tessa ambayo ya Huba sana sana, yes.
Hii ndio ambayo inawachanganya watu wengi sana. Yaani ni vitu viwili tofauti. Nikiwa nje ya kamera, tambua kwamba mimi ni mama. Na mimi nikisimama kwenye misingi yangu kuna urafiki na nasimama kama mama.
Kama mama.
Nikiuvaa umama nyumbangu waga inawaka moto, anasema sasa hapa ni shida. Lakini pia kuna muda nakuwa kama rafiki. Kwa hiyo nje ya kamera mimi sio Tessa, ni Grace Mapunda ambaye ana maisha yake, ana ratiba zake, ana vitu anavyovipenda na asivyovipenda, lakini mtu ambaye anajitambua na vile ni mama ambaye ameokoka, anajua misingi yote ya kumtafuta Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo nina utofauti kati ya Tessa na Grace Mapunda.
Okay.
Naivaa hiyo karata kwa sababu ndo kazi yangu.
Ndo kazi tena. Okay.
Na sijui, Mungu anisaidie sana.
Sawa.
Yeah.
Sisi tunashukuru sana. Tulikuwa na ratiba ngumu sana, lakini kwa sababu ya kuthamini hicho unachokifanya ukaona ngoja niwabariki tu hawa vijana nimalize kazi yao. Tunakushukuru sana sana. Kwa niaba ya timu tunatambua mchango wako sana kwenye tasnia. Kama Banana alivyosema, tasnia inahitaji watu wenye kuleta chachu chanya kama jinsi ambavyo wewe unafanya. Kwa tunakuombea sana ufike mbali zaidi na zaidi, ili tuendelee kuenjoy mashabiki zako na wadau. Sawa bana, mimi sina la ziada leo kupitia Mimi Plus ya Grace Mapunda. Utaikuta YouTube pale, nenda kaandike Wajue TV / Grace Mapunda, utaona mzigo wote ambao tumezungumza mambo mengi sana, lakini cha msingi ni kuendelea kusupport. Tasnia inahitaji vitu vingi sana. Tasnia inazidi kukua kila siku, na wasanii ndo watu ambao wanachangia kwa kiasi kikubwa sana kukuza tasnia. Wewe unayetazama ndo mtu pekee ambaye utaonyesha mawazo chanya na mchango halisi kwamba sasa nafasi yangu ni kuikuza tasnia. Mimi naitwa BYNO Byno, muda mwingine na kwenye city hii tena na mtu mwingine. Chao.